Kirima Imeipongeza Idara Ya Mahakama Kwa Uamuzi Wa Kuwatambua Kama Wamiliki Halali Wa Shamba La Ekari 1000 Eneo La Mihang'o Na Njiru. Familia Hiyo Aidha Imeshikilia Kuwa Hakuna Mazungumzo Ambayo Yataanzishwa Kabla Ya Kutathmini Idadi Kamili Ya Watu Ambao Wanaishi Katika Shamba Hilo, Huku Wakimteua Aliyekuwa Gavana Wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko Kuwasaidia Kutatua Mzozo Huo. Mwanahabari Wetu Beatrice Ilavonga Anatufungulia Habari Zetu Na Kauli Ya Familia Hiyo.
Hatimaye familia ya Gerishon Kirima imejitokeza kutangaza msimamo wao kamili kuhusiana na shamba la ekari 1000 ambalo limezua mzozo baina yao na wakazi wanaoishi katika shamba hilo.
In Kenya we are a democracy and we believe in the rule of law. And the court has pronounced itself about the land in Njiru, 1,000 acres, which belongs to Mzee Gerishon Kamau Kirima. Now, we have had political opportunists who want to take advantage of the situation. And some have gone as far as digging the archives, and they have come with documents saying that even Musungu never sold the land to Kirima. Surely, we cannot degenerate to that level when a competent court has analyzed, interrogated, two judges, two senior judges have interrogated that case and have made a determination. Then you come up with a kangaroo system trying to say that this was never there. We are not going to allow that to happen.
Katika mkutano na wanahabari katika mkahawa wa Heron jijini Nairobi, familia hiyo imeshikilia kuwa bado haijafanya mazungumzo yoyote kuhusiana na swala hilo, huku ikisema kuwa i tayari kwa mazungumzo na wahusika.
So the court has declared that the land belongs to our father, Gerishon Kamau Kirima, and consequently it belongs to the beneficiaries, who are his children and those who are the beneficiaries of the late Gerishon Kamau Kirima. These beneficiaries were actually determined over 10 years ago. And I'm just wanting to clarify and make absolutely clear, the land has already been distributed by the court to the beneficiaries. Do first and foremost is identify and establish what is on the ground.